Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani. Kuelekea katika mchezo huu, wewe kama ni Mtanzania, ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, embu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani, yani ukiwa nchi gani, mkoa gani? Nenda hapo eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha ile mbaya mdau wetu wa nguvu. Kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wanautaka, wanamzuka, wanatamani kufanya makubwa ili waweze kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu iwapo Yanga watapata ushindi katika mchezo huu, basi watakuwa wamejitafutia nafasi ama wamejikatia tiketi ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na kwa mujibu wa kocha, mara baada ya Yanga kufanikiwa kufuzu raundi ya kwanza katika mchezo wa awali, kumbukwe Yanga Sports Club walifanikiwa kuifunga Zalan ya nchini Sudani huko huko magoli 9-0 kwa aggregate ya michezo miwili. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani, wao waliwatoa St George ya nchini Ethiopia kwa goli la ugenini, kwa sababu walivyoenda Ethiopia walifungwa goli 2-1, na walivyokuja kurudiana nao katika uwanja wao wa pale nchini Sudani, basi walifanikiwa kushinda bao 1-0. Kwa hiyo aggregate ilisoma ni 2-2, lakini Sudani kwa upande wa Al Hilal ya Sudani wamefanikiwa kufuzu kwa kuwa na goli la ugenini. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa upande wao nao pia wana nafasi ya kuweza kuonyesha makali yao mbele ya Al Hilal ambao wao pia wana uzoefu mkubwa sana na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Vile vile wananolewa na kocha mzuri, kocha mwenye CV kubwa. Hapa tukienda kumwongelea kocha anaofahamika kwa jina la Florent Ibenge. Na kwa upande wake naye pia kocha huyo ameweza kuthibitisha kusema kwamba wachezaji wake wanaitaka hii mechi kwa sababu wanaamini watakwenda kufanya vizuri. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, Mdaka Mishale. Djigui Diarra atakwenda kuanza golini, na kama kawaida kocha Nabi anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Sodaya Bemba, ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambala, miongoni mwa mabeki ambao wanajua kumwaga maji kweli kweli, basi Mutambala atakwenda kuanza nambari 3. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, na kwa upande wa namba 5 atakwenda kuanza Dickson Job. Au ndio mabeki wanne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Djigui Diarra the screen protector, kuhakikisha nyavu zake hazitikiswi. Na double pivot, viungo wa juu wawili, yani namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho. Khalidi Aucho atakwenda kusimama namba 6, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji Salumu Abubakar Shuaboy. Salumu Abubakar Shuaboy atakwenda kusimama namba 8. Na viungo wa juu washambuliaji watatu na kiungo mchezeshaji, yani namba 7, namba 10 na namba 11 ni kama ifuatavyo. Nambari 7 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Super Bernard Morrison. Bernard Morrison atakwenda kuanza namba 7, huku namba 10 atakwenda kuanza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza mchezaji Jesus Ducapel Moloko. Na kwa upande wa mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa wachezaji ambao wanautaka sana mchezo ni Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya kikosi cha Al Hilal ya nchini Sudani. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema, hebu nenda eneo la kucomment hapo ka comment Mayele atatetema, kama unaamini Yanga itapata ushindi. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe to 5 Media kwa ajili ya kupata taarifa makini na murua kama hizi. Asante, bye bye.